Siraji kauruka, inapigwa moja kwa moja ile, cheza goalkeeper Aishi Manula. Wanaondosha Alliance. Siraji Juma za ndani huku, anafanya nini Siraji Juma? Siraji anaingia nao ndani. Siraji, Siraji Juma anaonekana amepata maumivu. Aishi Manula aliingia nao vizuri sana ile. Siraji Juma alikomba maridadi kabisa, kabaki yeye na goalkeeper, akataka kuendelea kudribble zaidi.
Bana, niko Ihago Maina. Manake Mwanza, ninachopendea Mwanza, majina ya Mwanza yote yanaendana na Mwanza yao, yaani majina yamekaa kisukuma sukuma, yaani huko hakuna sijui mtaa wa Arusha, huku hakuna sijui Benson Street. Mwanza ni Nyamagana, Mwanza ni labda kidogo nani Pasiansi, ili Pasiansi nitawauliza wataalamu kidogo bana. Pasiansi si jina hili, sio la huku kwenu huku, lakini Mwanza nishazo kama hivi Hiago, Maina sijui Buzurugwa, yani majina yao mengi yananyanya. Bana, niko na Siraji Juma, fullback ya Alliance. Bana, mlifungua tano na Simba mkono. Ilikuwa ndo ugeni wa ligi. Simba wanajua sana au nyota 150 nyota alama ya reli ni nini tatizo?
Kwanza kabisa tuheshimu Simba, ila baada ya kufungwa kama goli mbili tulisema kwamba ngoja tukashambulie. Wakati tunaenda kushambulia sasa, kumbe ndio tumekaribisha zile goli zingine ziweze kuingia, ila kwamba kuna muda tuliwashika kabisa vizuri tu.
Ah, pa, pasi pasi mnapiga pasi mnapiga Alliance, pasi mnapiga.
Ndio.
Kwanza mimi nimezawadiwa t-shirt ya Alliance. Nimeambiwa vua guo lako, vaa t-shirt yetu. Kwa hiyo nina t-shirt ya Alliance hapa original, sio ya kununua kwa wale watu wanauza, original kabisa ya mchezaji nimechukua. Wilfred Bamia. Ile mechi mnakula tano, wewe ulikuwa fullback. Sisi tusiocheza mpira Okwi tunamuogopa, tusiocheza lakini kwa sababu gazeti Okwi, TV Okwi, redioni Okwi. Mimi Okwi mimi sija kucheza naye na wala sija kucheza mpira kihivyo. Okwi namuogopa kwa jinsi ninavyosikia sikia, wewe umemkaba kwenye zile tano, umemkaba na huku si ulimkaba tena vipi?
Ndio tulicheza ndio.
Kweli yani niendelee kumuogopa au kawaida?
Kwanza huku ni mchezaji mzuri na ni mtu mwenye talent, ila anakuwa na madhara zaidi anapofika kwenye eneo la goli. Kwa hiyo kukugeuza kwake ni kawaida sana,
Kwa hiyo anajua.
anajua mpira.
Anaichopu ndani maridadi ile kwenye lango la Alliance. Wawa bado Okwi! Emmanuel Okwi, Emmanuel Arnold Okwi, dakika ya 10, kama alikuwa anahesabu sekunde tuitimie 10 kamili. Jioni inakuwa ni mahesabu. Ilianza kuona fupi ile na Mo Ibrahim akarejeshewa, akaichopu au akaibetua ile, wao akairejesha kati, kakutana na Emmanuel Okwi, goalkeeper hakuwa na la kufanya, mpira ukaenda nyavuni. Zilitembea pasi za vichwa tu pale, kichwa kwa kichwa, kichwa kwa kichwa, kakutana na Okwi akaiweka kambani. Simba goli moja, Alliance wanafanya subra. Clatous Chama, Hassan Dilunga, Dilunga penyeza ile kumtafuta John Bocco. Bocco nikiza huko ndani, Bocco pangua golikipa Okwi! Unatoka Mwanza unakuja Dar es Salaam, unakutana na Simba, anakung'ata, unakufa. Goli la tatu kwa Simba, goli la tatu kwa Simba. Emmanuel Arnold Okwi, goli lake la pili kwenye mchezo wa leo, lakini la tatu kwa Simba. Vijana wa Alliance wanatepeta hapa uwanjani. Golikipa alijitahidi kadri alivyoweza, lakini mpira uliporejea ukakutana na Emmanuel Arnold Okwi akamalizia nyavu za juu. Simba goli tatu. Magoli matatu kwa Simba.
Sasa wewe kwa nini wakati kabla ya mechi na Simba ukumfuatilia Okwi jinsi gani ya kuziba mashimo yake?
Sisi tulielekezwa na mwalimu tu kwamba kabla hajageuka ni kabla hajapokea mpira, kwa hiyo umeshafika kuziba njia ya mpira.
Kwa hiyo kabla hajapokea unaenda kuziba kwenye njia.
Ndio.
Kwa nini siku hizi hivi man to man hamna ile asipige?
Man to man kuna sehemu yake ambayo unatakiwa utumie man to man na kuna sehemu unatakiwa utumie sehemu ya kuziba space kwamba njia ya mpira. Kwa kama unaziba njia ya mpira maana yake yule mtu arudishe mpira kwenye goli lake.
Yaani arudi kwake.
Ndio, kuna sehemu ya kufika inakuwa tight marking ambayo ndio man to man. Kwa hiyo yani kwamba asiguse mpira lazima uguse wewe beki.
Mabeki wengi Tanzania matembo. Tembo, mabeki wengi matembo. Yaani tembo maana yake ni, unajua tembo ni mnyama mkubwa porini, mbabe.
Ndio.
Kwa hiyo nikisema tembo mabeki wengi wakaga wababe, lakini wewe unavyoonekana Siraji kama vile mstaarabu fulani hivi.
Ndio.
Sasa nifahamu eh? Kweli wewe unamtukanaga mtu anayekusumbua? Yaani maana kuna ile mitusi ya ndani ambayo hapo kuitaja uwezi, mitusi mikubwa mikubwa ile. Unamwambia mchezaji wewe una lugha hizo unazitoaga kweli? Kwa the way jinsi ninavyokuona.
Cha kwanza kabisa mimi naweza kusema ni mtu ambaye alikuwa anacheza winga.
Ndio.
Baadaye nikarudi kama fullback.
Fullback eh.
Kwa hiyo yani sijazoea sana kauli ile ninapocheza mbele.
Kwa hiyo kutukana wewe utukanaji.
Situkani.
Au mitusi yenyewe hujui kutukana?
Kutukana natukana na mtu yote anatukana ila sijazoea kutukana.
Kumpiga kiwiko mshambuliaji, kumpiga kiwiko au ngumi hivi kidogo?
Sijawahi.
Wewe naye mstaarabu sana. Wewe mstaarabu sana maanake mabeki wa Tanzania jua matembo. Hizi ngumi ngumi vipepsi nini? Maneno ya kalaa, maneno ya shombo, mitusi. Kawaida. Kwani wewe bangi unavuta bangi ya wapi? Maana hizi bangi unajua kuna hii bangi ya Arusha inasababishaga sijui ndio watu wawe matembo sana. Wewe cha wapi?
Situmiage bangi.
Uvuti bangi.
Sivuti yani. Sija kutumia.
Katika timu ya Alliance mchezaji gani ambaye hajui kuvaa?
Ibrahim.
Ibrahim.
Ndio.
Anapiga kachumbari.
Anapiga kachumbari.
Fulana nyekundu, suruali ya kijani, viatu sijui vya rangi gani? Eh?
Fahamu kabisa.
Oh, Ibrahima. Mzee wa kachumbari.
Ndio, ndio.
Anakuua mwanao hapa anakwambia mechi
Yenyewe huyo hapa.
Bana Ibrahimu ndio huyu bwana hapa mwanangu. Mwanao kakuua hapa anasema wewe ndio bingwa kuvaa kachumbari. Wewe ushirikina wako unaofanya, familia nayo inashiriki kukusaidia ili uweze kusurvive kwenye mpira au wewe unaloga kivyako, yani ile wewe mwajui?
Mimi namwamini Mungu tu.
Ulogi, wewe ulogi.
Kama hivyo ndio.
Ushirikina wewe hapana.
Hapana kabisa.
Kwa hiyo wewe hata pale kambini socks unaanika nje.
Yaani yote tunaanika nje.
Unatembea na mguu mpaka Dar es Salaam kutoka hapa. Au ukianika socks zako na wewe ndio umekaa pale nje unaziangalia.
Mnaanika
Unaanika nje unaenda ndani?
Kulala.
Kikitoka kinyuzi kimoja tu. Enka iponi.
Yaani nyuzi moja hii kaiponi. Kwa hiyo wewe hujai kupata injury kubwa?
Nishapata.
Nini ulipata?
Nilipata goti.
Ulitibiwa hospitali?
Nienda hospitali ndio.
Ukwenda huko kwingine. Ah, ni baba mkionaga kamera kuongea ukweli hamtaki.
Sijaenda. Nienda hospitali.
Lakini tukikaa bila kamera mnafunguka.
Nienda hospitali.
Kwa hiyo goti lako ulipopata matatizo hospitali.
Ndio.
Na ukamalizia kile kitu hospitali.
Kila kitu hospitali.
Na likapona.
Na nilikaa muda mrefu tu bila kucheza mpira.
Ulikaa muda gani?
Karibia miezi 4 mpaka 5.
Mchezaji gani wewe mpaka leo unamhara ukimkumbuka tu? Yaani alikusumbua siku ya mechi. Njoo mwanangu. Njoo. Mchezaji wewe endelea na story. Njoo.
Sina mchezaji ninayemwogopa sana.
Hapo dukani kuna kitu gani hapo nani? Kachukue juice pale bwana. Kachukue juice. Wacha hapa. Hii bwana speed hii nini tena? Hii nini? Eh? Speaker ya nini shuleni? Ha? Nini kaa hapa mwanangu. Staili yako nimeipenda, viatu unashika unatembea na socks. Lete bwana. Piga juisi ya baridi. Sasa unajua kwa nini nimekununulia juisi? Staili yako. Yaani viatu unashika unatembea na socks. Kula juisi. Mzigo wapo umeshikwa. Hapa atembea na socks. Mambo ya Mwanza hayo. Mambo ya Mwanza. Kwa hiyo ukifika home bi mkubwa anafua viatu, socks anakupa ana viblashi.
Wakati wake.
Ushawahi kupigana?
Ndio, nishawahi kupigana.
Ulipigwa, ulipiga?
Nilipiga.
Kila kitu mnajisifia tu. Kwa hiyo ulimtoa mtu knockout.
Ya, nilimpiga mimi.
Wakati unasoma shuleni mwalimu wa hesabu ulikuwa unampenda?
Ah, nilikuwa simkubali.
Mimi mwenyewe nilikuwa simpendi mwalimu wa hesabu.
Nilikuwa simkubali kabisa. Alikuwa ananichapa mno sana.
Alikuwa anakuchapa sana? Kwa sababu gani anakuchapa sana? Ulikuwa ufanyi na nini? Ufanyi kazi zake.
Alikuwa anafanya, alikuwa ananichapa.
Wewe unahisi kipeo cha pili au yale magazi juto kwenye maisha yetu yana msaada? Yaani wewe sasa hivi tunacheza mpira, kipeo cha pili kinakusaidia nini? Ambacho ndio tulikuwa tunapigwa bakora shuleni. Mara sijui ufanye nini, sijui cross multiplication, sijui kitu gani. Lakini mimi kwenye mfumo wangu wa utangazaji naona kama vile magazi juto kama hii sijawahi kuyatumia. Wewe ushawahi kutumia kwenye mpira zile hesabu unafundisha shuleni?
Yaani mpira ni tofauti na vitu kama hivyo, yani kwamba elimu ni tofauti na mpira. Kwamba mpira hauna mambo ya hesabu. Umeona kwamba utoe hesabu za darasani.
Hata mama pale.
Ndio.
Mama na ye nini? JMC. Tunaponunua juisi, mama yule mama pale kipeo cha pili kinafanya kazi kwenye kurudishia chenji?
Kinamsaidia kurudisha change.
Au ndio tufundishe kujumlisha na kutoa tu basi.
Si ndio, yani pale kinamsaidia kujumlisha na kutoa.
Kwa hiyo ile kipeo cha pili pale hatumii.
Basi. Ya.
Maana bwana naomba juisi nampa shilingi 1000, sio maana yake juisi 500. Yaani kwamba 1000 toa 500 change yake 100. Kwa hiyo kile kipeo cha pili ambayo kwa tulikuwa tunapigwagwa hii. Mimi naona kama vile akifanyi kazi huku uraiani. Sijakwambia ndio mwache kufanya kazi za hesabu. Nasema tu hiki kijiwe ujue. Alliance mnasafiri, mchezaji gani akikosa nyinyi mnakosa raha kwenye basi?
John Mwanda.
John Mwanda, Tantalila, muongo muongo. Yaani story kutoka hii ingia story hii, lakini mtu jua anayeongea muda mrefu lazima apangilie kidogo uongo, sio?
Ongea sana. Kweli.
Mbunge gani wewe unampenda? Sio issue ya siasa. Unajua wabunge nao wana ladha zao. Kama mimi kuna mbunge mmoja wa Kilwa anaitwa Bwege. Yaani hivyo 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 Bwege. Hata bunge anamuita Bwege. Yaani ana vituko vituko. Wewe mbunge gani ambaye unapenda vituko vituko vyake akiwa bungeni?
Kweli sio mfuatiliaji sana wa bunge.
Yenyewe wachezaji mpira mambo hayo tofauti. Sababu hata nikikuuliza mimi kirefu cha IGP unaweza usijue. IGP kirefu chake maana.
Sifahamu kabisa.
Majaliwa mbunge wa wapi?
Majaliwa na waziri mkuu. Kassim Majaliwa.
Kassim Majaliwa ni waziri mkuu. Nimemuuliza Majaliwa, Kassim Majaliwa ni mbunge wa wapi? Wanangu watu wa mpira sasa, uzuri wao sasa. Mambo hayo na wao. Kassim Majaliwa ni mbunge wa wapi? Kasema Kassim Majaliwa waziri mkuu. Lakini huwezi kuwa waziri bila kuwa mbunge. Kwa hiyo Kassim Majaliwa ni mbunge, akasema yule ni waziri mkuu tu. Yaani huwezi kuwa waziri bila kuwa mbunge. Kwa hiyo ni mbunge yule. Ndio maana akapewa waziri mkuu. Ila wewe sasa wewe unajua yule ni waziri mkuu tu. Uzuri wenu kama mimi nachowapendiaga nyinyi wala mtaki tabu. Kama kitu hujui hujui kweli. Mimi na masuala ya serikali haya. Inawezekana wewe unamjua Majaliwa, Magufuli, spika wa bunge unamjua?
Sifuatiliagi sana mambo ya siasa.
Kweli? Eh bana. Hadi spika wa bunge hamjui. Rais wa TFF
Wallace Karia.
Eh bana, niko na Siraji hapa fullback ya Alliance, niko Mwanza ndio kupiga na story.
Siraji kauruka, inapigwa moja kwa moja ile, cheza goalkeeper Aishi Manula.
Tumepambana kuweza kupata matokeo ila haikuwa bahati yetu. Wenzetu wamepata nafasi, wameweza kutumia sisi.
Kwa sasa nataka nikupe stori zangu tatu za miguno ili ugune hapo ulipo uanze kubishana. Jina la utani la mchezaji hatari duniani Messi, unalijua jina lake la utani? Anaitwa Del Puta. Del Puta ni lugha ya Argentina. Tafsiri yake Del Puta, tafsiri yake ni kiroboto chawa, yani kiroboto chawa, hawa kiroboto ndio maana yake, ndio jina lake la utani. Mguno mwingine haijawahi kutokea duniani toka dunia inaumbwa, wachezaji wa Kiafrika watatu kuchukua kiatu cha mfungaji bora kwenye ligi ya Uingereza toka dunia inaumbwa. Na mguno wa tatu, timu iliyoongozwa kufunga magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu, hivi zilikuwa 8 7 Coast.
Ilikuwa nane.
Ni Coastal Union. Kwa msimu huu 8. 8.
Anageuka tena, jaza mpira moja ndani huku, nafasi kwa Simba, umepenyezwa, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty kwa Simba Sports Club. Kagere! MK14 anawaonyesha Coastal kwamba jua la asubuhi ni la vitamin, lakini halikaushi mpunga. Wakichinja chinja Simba Sports Club.
Hizo ndo miguno ya leo mitatu. Bisha uendelee kubisha. Bana, hii ni Soka Kijiweni. Niko mitaa ya niko Mwanza. Ili eneo nilipo hili ndio eneo la Alliance. Timu moja hivi watoto wadogo wadogo hivi watoto wa shule. Piga pasi. Piga pasi nyingi sana. Lakini ligi ilivyoanza walikuwa wana utoto utoto fulani hivi. Ilikuwa kidogo tumshuke. Lakini baadaye wakakaa chini wakatulia. Wanabaki ligi kuu. Wana mpira fulani mzuri sana. Mimi naitwa Jamal Abbas Dodi, midfield bamia, midfield laini. Sisi tunajua mpira lazima uwe mvivu. Sio mchezaji unakaba uwanja mzima. Mipunda ndo kazi yao kukaba.
Na wakabaji wengi mara nyingi wako gerezani. Mtu anajua mpira alikuwa anaichukua hapo anaitupia pale, anaichukua pale. Raisi. Eh bana, mimi ndo naaga hapa kabisa na kuaga. Nilikuwa hapo na mwanangu hapa maskani tu hapa kwao hapa mita ya jina yenu gumu na nyinyi la huku bwana. Hebu taja basi jina la huku. Wapi? Ihago. Ihago, mitaa ya Ihago. Okay, wakiwaga kambini kwao huku wakanachoboka pumzika kama hapa hivi na hivi nini na nini. Hajawahi kugonganisha wanawake, hajawahi kwenye maisha yake. Hajawahi. Na ameniambia mtu ana. Kwa hiyo ruksa watu wa kazi, majambazi ya kuwakabaga wachezaji mpira yuko free. Vya boli.